Yule bwana jitu la bid'a. Kuna kijana kwambia hapa ilikuwa kila kitu ya bid'a bid'a, hiki bid'a, hiki bid'a. Katika vijana waliokuwa wametekwa na mawahabi. Wametekwa na mawahabi. Kijana maskini ya Mungu hajui chochote katika mambo ya dini yake. Qur'ani kusoma hajui, fiqh tahara hajui, hajui lolote maskini ya Mungu. Lakini maulidi ambiwa bid'a, hiki bid'a, hiki bid'a. Asa akamwambia yule kijana muwahabi bwana kadha. Mbona yule kijana basi siku moja afikiri alikuja mwenyewe hapa nyumbani ama nilimuita, kitu kama hicho. Ima alikuja mwenyewe ama nilimuita. Basi nilipomuita nikamuuliza, vipi unasoma kitabu fulani? Sijasoma. Kitu fulani umesoma? Hapana. Kitu fulani umesoma? Hapana. Ulikuwa unasoma kwa nani? Nilikuwa nasoma kwa abu fulani. So, unajua hawa maabubu nani? Sio? Kwa akisoma kwa abu fulani. Kuna Abu Taulo, si kuna abu nani? Haya. Alikuwa anasoma kwa Abu Taulo. Sasa Abu Taulo amekufundisha nini? Alichofundisha nini? Maulidi bida, khitma bida, shekhe fulani ni jitu la bida, lile ni jitu la bida, fulani kadha. Yani hivyo. Muda amekaa kwa huyo Abu Taulo. Nipompa msahafu kusoma suratul Fatiha, wallahi wa billahi wa tallahi, uqsimu billahi wa rabbil Kaaba, hakuweza kusoma suratul Fatiha. Yani vile alivyokuwa anaikanyaga, nikashika kichwa nikasema subhanallah, hawa watu wana masuhulia mbele ya Mungu. Yani badala ya kuwasomesha hawa vijana, kijana suratul Fatiha hajui kusoma, unaanza kumtia makorokoro na matakataka ya fikra katika kichwa chake ya kuwadharau watu. Watu ambao kwamba waliomzidi kiilmu, ambao kwamba anaweza kusoma kwa miaka 50, miaka 100 na bado akawa hajamaliza ilmu zao. Wewe unawaambia usihudhurie darasa zao wala usiwasalimie wala ni majitu ya bid'a. Subhanallah. Yani mambo yanapasua kichwa, unajua? Inafikirisha sana. Yaani kumkuta kijana hajui fiqh sala, suratul Fatiha habibi hajui. Alafu kashajazwa fikra kwamba fulani yani sasa shida inakuwa vipi? Wewe unataka kumsaidia lakini yule mtu unataka kumsaidia, yani wewe yule unayemuonea huruma, yeye ndo anakuonea huruma yeye. Si tunaelewana? Mtu ambaye kwamba unayemuonea huruma na anastahili wewe kumuonea huruma, yeye anakuonea huruma wewe. Au yani hajui unachomuonea huruma, unamuonea huruma kwa kitu gani? Unaweza kumsaidia mtu kama huyo? Na hakuna kitu kinachoumiza kama hicho. Mtu muone yupo katika matatizo, unataka kumsaidia, alafu hataki ule msaada wako, wala hajui kwamba anahitaji msaada, kwa vile alivyoaminishwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wahum, na wao, la yastati'una, yani watu wanawaambia watu msisome darasa hizi za ilmu na nini mambo ya khilafu, la yastati'una, hawafahamu, hawezi, afwan, la yastati'una, hawezi idraka khatari dhalika shi'ari alhaddami, hawezi kufahamu hatari ya hiyo slogan ambayo kwamba inafanya nini, yenye kuvunja, haddam, yenye kuvunja. Watamyiza alghathi min as-samin, wala hawezi kupambanua baina ya kitu kiovu na nini na kizuri. Liadami wujudi mawazina ilmiyatin ladaihim, kwa kutokuwa na mizani za kielimu. Bisababi ibtiadihim anil ilmi wa ahlihi, kwa sababu ya kujiweka kwao mbali na elimu na watu elimu. Wala haula wala quwwata illa billah. Fa aina man yaqsidu wajha Allahi ta'ala, basi wako wapi watu wanaokusudia dhati ya Mwenyezi Mungu? Wako wapi wanaomkusudia Mwenyezi Mungu mtukufu? Wayatlubu ilma, wako wapi wanaotafuta ilmu?